Dada Lili huyu hapa bwana, yuko zake chumbani anatandika kitanda cha bosi wake. Kidogo mchizi Rox ambaye ndo bosi wake anakuja pale. Ile mdogo mdogo anapita mpaka nyuma pale, anaona mtoto yuko vizuri. Kumwangalia usoni anambia, wewe mbona umepaka makeup? Samahani, sema unaonekana vizuri. Samahani nilikuwa tu na dada si ndo akaanza kujitetea pale. We, Rox kumwangalia vizuri usoni ndo kamsogeza mtoto taratibu mwanangu. Mara namrekebisha kola kidogo, kilichofuata ni masaji za midomo mwanangu. Du, huyu mchizi bana sielewi yukoje, kwa nini amevamia dada wake wa kazi? Baada ya masaji za midomo ni kama switch imewashwa hivi, umeona eh? Jamaa baada ya kumaliza masaji za midomo kamwambia pole, samahani sana. Ili wanaachiana, dada Lili hatajielewi anaenda wapi. Asali shapanda mwilini. Kufika mbele anaitwa Lili. Kuonyeshwa mkono Lili akajua tu ishara, yani kodi zikasoma, ni kukimbia tu na kurudi na kudandia kwenye lips za watu. Kilichofuata wanangu, mimi siwaonyeshi. Ebana, mzigo ni hatari, ni noma sana. Link yake utapata hapo chini kwenye description box. Ilikuwaje huyu mchizi mpaka akaamua kupita na beki tatu wake? Hii ni FLiX. Sasa twenzetu. Sasa mzigo unaanzia nyumbani anapofanya kazi dada Lili. Huyu dada anaitwa Lili, ni mfanyakazi wa ndani, yuko kwa bosi wake hapa. Leo anaandaa meza pale, anaandaa vitu vizuri kwa sababu ameambiwa bosi anakuja na mgeni, umeona eh? Kwa hiyo anaandaa vitu vizuri kabisa ili bosi akija maisha yaende vizuri. Na kweli muda si mrefu bosi kafika pale, gari ndio imepaki, akashuka mchizi mmoja anaitwa Roxy, kwa jina la humu ndani tumuite Mr Romantic, afu nitakwambia kwa nini. Baada ya kushuka mchizi akashuka na dada mmoja hivi. Huyu dada yeye anaitwa Cindy, ni mtu na bebe yake, umeona eh? Sema Cindy yeye wanajiita asali ya wanaume, noma sana, afu mimi nitakwambia kwa nini anajiita hilo jina. Sema Roxy au Mr Romantic bana alikuwa safari, ndo amefika hapa, ndo ametoka kupokelewa na bebe yake Cindy au Honey Baby, yani asali ya wanaume, umeona eh? Ndo amefika nyumbani na ndo anaingia ndani. Ile wamefika ndani wakapokelewa vizuri kinoma na dada Lili, karibuni. Cindy ndo akaanza kutambulisha pale, baby, unamwona huyu dada? Huyu dada anaitwa Lili, ndo dada wetu wa kazi, ndio yule dada ulimwagiza kwamba aje afanye kazi wakati uko safari. Lili, unamwona huyu baba? Huyu ndo mwanaume wangu, ndio bosi wa hii nyumba yani, sawa? Yani mwanaume nampenda vibaya mno. Basi bwana, mchizi Roxy akaingia chumbani, sema wakati yuko pale njiani, Lili akaanza kumsifia, hey, madam, mbona bosi handsome hivi? We, alikula kofi. Pa, acha ujinga wewe, unamsifia mwanaume wangu mbele zangu kabisa eh? Acha ujinga kabisa wewe, siku nyingine ukimsifia tena nitakukata mshahara. Wakati wanafanya hayo yote mwanangu Roxy anaona, umeona eh? Kwani kosa lake ni kumsifia bosi? Eti kuna ubaya kwani? Mwisho wa siku dada Cindy akaingia ndani akamwambia chukua na begi lete huku. Humu ndani patamu. Sema kile kitendo mwanangu Roxy hakukipenda wala nini. Yuko zake chumbani pale Cindy alipofika, mchizi akamwambia sasa ndo mambo gani unapiga wadada wa kazi namna hiyo eh? Cindy akasema a, wajiheshimu, siku nyingine inabidi wajue mipaka. Inabidi tuwaonyeshe hiyo haitakiwi, sijapenda kabisa. Cindy baada ya hapo ikabidi tuwaombe msamaha. Basi samani, sintarudia tena, sawa? Mchizi Roxy akasema haina noma. Mwisho wa siku wakaanza kubembelezana. Siku iliyofuata asubuhi hapa bwana Lili ameshaandaa msosi nini, kaja kawatengea pale. Sema Cindy siku hiyo akaona kweli kile kitu alichokifanya jana hakikuwa poa, ikabidi amwombe msamaha. Lili, samani kwa ishu iliyotokea jana, lakini sasa sikuombe msamaha, naomba ujiheshimu mbele ya mwanaume wangu, sawa? Siku nyingine ikitokea na kukata mshahara na kufukuzwa mundani, kwa hiyo usije ukarudia tena, umenielewa? Sawa bosi, haina tatizo. Haya, nenda. Ile Lili anaondoka, kafika njiani akaitwa tena, Lili njoo hapa. Kurudi pale akamwambia hemgeuka. Lili akageuka. Ile kugeuka, Cindy anamwambia wewe, mbona bata yako inazidi kunenepa tu humu ndani tatizo nini? Lili anageuka kujiangalia, inakuwa nene, inakuwa nene vipi? Mchizi Rox anapiga jicho la chini chini, mwanangu ukisikia mtego ndo huu hapa. Lili inabidi ajitetee, hamna, mbona ya kawaida tu. Sasa sikiliza, mimi siwezi nikakuachia wewe bata yako ilizidi kunenepa wakati mwanaume wangu yuko ndani. Ushawahi kufunga kula? Hamna, sijawahi kufunga kula. Sasa kuanzia leo utafunga kula, sawa? Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, umenielewa? Na madonda ya tumbo ndo nimeshakwambia hivyo. Mwanangu, sio maneno yangu mimi, ni maneno ya Cindy. Bata ya beki tatu inakuwa kubwa Anaona kuna mchizi anaweza kakimbia kambi. Lili kabidi mwanangu akubali. Sasa utafanyaje na wewe ndo unafanya kazi? Haya madam, haina shida, nimekuelewa. Nimesemaje? Umesema nifunge kuanzia saa 12 asubuhi mpaka jioni. Haya nenda. Uoga meza inaweza kapinduka. Sasa silikwambia Cindy anajiita honey baby, yani asali ya wanaume. Kumbe yeye bana huwa anauza asali. Umeona? Yani yeye wanaume za watu ndo huwa anawauzia asali, afu anajiita yeye ndo asali yao. Umeona? Anauza noma. Yapo usiku mwanaume wa watu mmoja ameshachanganyikiwa huko. Cindy usiku amelala na Roxy, simu ikaita. Mwanaume kashachanganyikiwa huko. Cindy akaamka mdogo mdogo, kanyata mwanangu, kachukua simu huyo nje kwenda kuongelea huko nje. Ikabidi aanze kuongea, SJ, sasa ndo mambo gani unanipigia simu sasa hivi? Sasa bahati mbaya Cindy huwa anatembea na waume za watu mwanangu. Umeona? Yeye Maserengeti Boys hataki, anataka waume za watu, maana wao ndo wana hela wale. Sasa mwanaume wa watu mmoja ameshakorofishana na mke wake huko, ameondoka nyumbani kwake, akaamua namna gani ya kutuliza hasira zake, amcheki Cindy, bebe ya watu hii hapa, ndo kampigia simu. Sasa Cindy ana mind, hasa mambo gani unanipigia simu sasa hivi? Afu wewe una mke kabisa, wewe nenda tukamalize hizo issue na mke wako huko, mimi sitaki. Kumbe wakati anaongea hivyo, Lili naye huyo hapa mwanangu alikuwa anaenda zake toilet, si ndo akafika pale kaanza kumsikia madamu wake anaongea kuhusu hayo maswala, akajua kumbe madam muuzaji, kumbe ni sukari ya wanaume. Umeona? Akasema sawa. Mwisho wa siku Cindy akakata simu karudi zake chumbani kulala. Haya, hasa kesho yake asubuhi bana, dada Lili huyo hapa bana yuko zake chumbani anatandika kitanda cha bosi wake. Kidogo mchizi Rox ambaye ndo bosi wake anakuja pale, ile mdogo mdogo anapita mpaka nyuma pale, anaona mtoto yuko vizuri, kumwangalia usoni anambia, wewe mbona umepaka makeup? Samahani, sema unaonekana vizuri. Samahani nilikuwa tu na dada si ndo akaanza kujitetea pale. We, Roxy kumwangalia vizuri usoni ndo kamsogeza mtoto taratibu mwanangu, mara namrekebisha kola kidogo. Kilichofuata ni masaji za midomo mwanangu. Du, huyu mchizi bana sielewi yukoje, kwa nini amevamia dada wake wa kazi. Baada ya masaji za midomo ni kama switch imewashwa hivi, umeona? Jamaa baada ya kumaliza masaji za midomo kamwambia pole, samahani sana. Ili wanaachiana, dada Lili hatajielewi anaenda wapi. Asali shapanda mwilini. Kufika mbele anaitwa Lili, kuonyeshwa mkono Lili akajua tu ishara, yani kodi zikasoma, ni kukimbia tu na kurudi na kudandia kwenye lips za watu. Kilichofuata wanangu, godoro tu ndo liliumia, wao wala wao wakalamba asali. Noma sana. Alafu kesho yake jamaa alivyokuwa noma, akaenda dukani kamchukulia Cindy ndinga mwanangu, kaja hapa ndo kampatia kama surprise. Cindy ndo huwa mambo yake, yani ukimpatia gift kama hivi umebeba, na huwa anafurahia kinoma, yani kashukuru kinoma, yani umeona, asante. Sasa yeye anamuitaga Roxy Mr Romantic. Anaonyeshwa romance hapa, noma sana. Lili anaangalia tu, sema ana namna ya kufanya, unafikia atafanyaje pale. Baada ya kupewa surprise yake, we na yeye ikabidi aende akamgawie surprise mchizi Roxy Mr Romantic. Wako kitandani bwana, godoro tu ndo linaloumia. Sema sasa mwanangu anataka kidogo ampatie surprise Mr Romantic. Mr Romantic alivyo romantic na yeye akamwambia, sikiliza bwana, mimi hapana, tulishasema kabisa kupeana asali ni mpaka tufunge ndoa, sawa? Mimi sitaki kurush vitu, tulia tu, alafu tukishafunga ndoa tutalamba asali kadiri tunavyotaka sisi wenyewe. Kwa hiyo tulia mama, sawa? Mimi nakupenda sana, mimi sitaki turush vitu. Cindy ndo akaona huyu si ndo mwanaume bwana. Kwa mwanangu sio na rush vitu bwana, tulia tulia, kuwa kama Mr Romantic hapa. Basi tu wakakumbatiana, maisha yakaendelea. Sema wakiwa wanaendelea kupiga story mule chumbani nini, wakiwa wanazidi kubembelezana, we Lili beki hazikabi. Si unajua tena asali shalambwa, kwa lazima ni switch imeshaswichiwa, lazima nakuja kusikiliza pale getini kuna nini kinaendelea. Yani kule Cindy ndani ndo asikwambie mtu, ni kucheka tu, afu ni ile kucheka utafikiria asali inalambwa. Yani huku Lili ndo akili zinamluka kabisa, yani sijui aingie humu ndani, ungeweza kuvumilia kweli? Noma sana. Kesho yake Mr Romantic anatoka zake chumbani, anakuta pale mabishano na maugomvi kama inaendelea hivi, umeona yani mule ndani kimenuka. Kuuliza kuna nini, Cindy analalamika, anasema yani huyu mdada hana akili kabisa. Yani leo mimi nataka nimuonyeshe, mimi nafikia tumfukuze. Kuna nini? Ameniambia eti mimi wigi langu halikai vizuri, eti naonekana kama mzee. Mimi nataka tumfukuze kabisa huyu. Wewe ndio mambo gani namwambia madamu wako kwamba wigi limekaa kama mzee eh? Mimi nilikuwa tu namwambia kama ushauri, mimi nilikuwa namwambia tu kama ushauri, basi mimi sintasema te. Mr. Romantic kabidi tu apotezee ili anataka kusepa, we mambo haya hayawezi kuisha kwa nani? Kwa Cindy. Kamwambia njoo hapa. Lili kasogea mdogo mdogo, piga magoti. He, nipige magoti, piga magoti. Unafikia tafanyaje sasa mwanangu? Umeona mdada watu moja kwa moja mpaka chini mwanangu, magoti akagusa ardhi. Akamwambia sasa ninatoka naenda mjini, ole wako nikute umeamka. Yaani usiamke hapo mpaka nirudi. Du, noma sana. Yeye anaondoka hivi. We unaangalia kabisa asali yako imepigishwa magoti, kaambia amka wewe, tulia. Lazima utetee. Ukinyimwa itakuwa noma sana. Basi wao wakasepa zao town. Sasa siku hii hapa bana, Mr. Romantic pamoja na Honey Baby, asali ya wanaume, ikabidi watoke zao out. Umeona wametoka out wameenda dina kupata msosi. Ile story zinaendelea, akatokea dada mmoja. Huyu dada anaitwa Anita, ni rafiki yake kinoma Cindy. Wote wana tabia moja, wote ni wauza asali kinoma, umeona high grade ndo hawa. Na yeye amefika pale baada ya kusikia rafiki yake ametoka date na mwanaume wake. Huyu hapa kafika pale kawasalimia vizuri, umeona Baada ya hapo Honey Baby Cindy ikabidi aanze kutoa utambulisho bwana. Anita, unamwona huyu mwanaume? Huyu anaitwa Mr. Romantic, ndo baby wangu, sawa? Ndo nilikuwa nakwambia baby, unamwona huyu rafiki yangu sana anaitwa Anita. Basi wakapeana mikono pale. Muda si mrefu Cindy kapigiwa simu na nani? Na mume wa mtu mwingine. Umeona, akaona kupokelea panoma. Akachukua simu akaenda zake nje kupokea simu. Kajiroga. Kaacha fisi kwenye bucha. We, Anita si ndo akaanza kutangaza biashara yake pale. We, kamwambia sikiliza Mr. Romantic, yani mimi nimekuelewa tangia tu nimeingia humu ndani. Mr. Romantic akashusha kidogo glass akaangalia huyu vipi tena? Yani rafiki yangu amekusifia mpaka nikakuelewa. Vipi unaweza kuruhusu tukawa marafiki? Noma. Kipindi hicho Cindy naye ndo anafika, ikabidi wapotezee kabisa hizo story. Umeona? Sasa leo Cindy bwana akapokea simu kutoka kwa mke wa mtu. Mke wa mtu fulani hivi analaumu, anamwambia Cindy bwana achana na mme wangu. Umeona? Achana na mme wangu. We, Cindy naye kwenye maneno ndo waga namba moja. Anamwambia tatizo lako wewe haujui namna gani ya kumpa asali mme wako, ndo maana ananifuata mimi. Wewe kama vipi uje kwangu mimi nikufundishe namna gani ya kumpa asali. Afu asali si ni ya kwangu, kwani ni ya kwako? Tatizo wewe hujui kumpa asali. Sisi wauzaji acha tumpe, na nitampa mpaka akili zimkae sawa. Kwambia na siku nyingine ukinipigia simu nitakutukana mpaka akili zikukae sawa. Wakati huo Mchizi Rocks alisikiliza yale maneno yote mpaka kaingia zake ndani, akasema okay sawa, kumbe ili bebe langu ili bana niliuzaji la asali. Umeona? Cindy kakata simu kaanza kujiongelesha tu pale pale mwenyewe, ana mind. Siku hiyo hiyo baadaye baadaye tu dada Anita naye kavuta waya kwa nani? Kwa Mr. Romantic. Mambo poa, vipi we nani? Mimi Anita, rafiki yake Cindy. Umepata wapi namba yangu? Sio shida sana, ila nitakwambia. Tatizo nini? Kuna kitu nataka nikwambie. Shida nini? Anita akamwambia Mr. Romantic kuhusu Cindy. Cindy bwana anajiuzaga kwa wanaume, tena yeye anachukua waume za watu. Mr. Romantic akamwambia hilo swala nalifahamu, una jingine? Kusikia hivyo Anita likamshuka, umeona? Haya, kwa heli, akakata simu, umeona? Asi mwanangu, taarifa hiyo ilimkata kinoma Mr. Romantic bana, umeona? Akashindwa tu namna gani ya kufanya. Anita mwanangu hakukata tamaa, umeona? Siku hii hapa akampigia simu Mr. Romantic waje wakutane sehemu. Ndio hii hapo amekutana, wako kwenye gari wanapiga story. Sema Anita story zake ni zile zile, yani anataka amuuzie asali Mr. Romantic, anambembeleza, umeona? Nikubalie mimi rafiki yangu yule namjua hakufai, anawauzia waume za watu, sio vizuri, hakupendi, hakutaki, sema basi tu anataka akuchune. Mr. Romantic akamwambia sikiliza wewe, mimi siko hivyo, mimi siko hivyo kabisa, afu umeshanipa taarifa nimefahamu. Anita kwani anaelewa? Ndo kwanza anataka kuforce pale wapate masaji za midomo kidogo, umeona? Kuforce hivi sijui nini kilitokea wanangu, mimi nakata hapa pa. Sema baada ya wiki moja mwanangu, Cindy yuko kwa rafiki yake Anita hapa, anamuonyesha vidole bwana, alivalishwa pete na nani? Na Mr. Romantic, yani anafurahi kinoma. Ona shosti, ona.
Humo ndani leo Cindy watamkoma, ni kuonyesha tu vidole rafiki yake, umeona eh? Na very soon nitakuwa Mrs Romantic. Kwa hiyo hapa maisha yataenda vizuri kinoma. Sema Anita anaangalia kama hapendi, kama hajapenda ile swala au mimi ni muongo, kama hajapenda kabisa ile swala. Umevalishwa pete, sema nzuri, umejitahidi, hongera. Umeona anampa hongera, sema sio za ile, umeona sijui nini, sijui ndo wivu, mimi sielewi. Basi bwana akapiga story vizuri, maisha yakazidi kuendelea. Sasa bana, baada ya siku mbili hivi Mr Romantic pamoja na Cindy, yani Honey Baby, wako kitandani pale wanapiga story. Mr Romantic amwambia, sikiliza, mchumbangu anategemea kuja ndani ya siku 3 zinazofuata. Cindy kusikia vile ikabidi ashtuke kwanza. Wewe mchumba wako unamaanisha nini? Namaanisha kwamba ndani ya siku 3 zinazofuata mchumba wangu nayetarajia kufunga naye ndoa na mama watoto wangu mtarajiwa atakuja kukaa hapa. Afu huwezi amini mwanangu, Mr Romantic anaongea taratibu, yani kama sio jambo kubwa hivi. Sema ndo hivyo mwanangu. Cindy kashtuka kinoma. Huyu jamaa anatania au nini? Msikiliza bana, kuwa mkweli basi. Nini kinaendelea? Unaomaanisha mchumba wako nini unamaanisha wewe? Si umenivalisha pete juzi tu wewe. Ni kweli nilikuvalisha pete, lakini sasa nilisahau kama nimekuvalisha pete, kwa hiyo tumepindua tu meza. Lakini ukawa ukijua kwamba mchumba wangu atakuja ndani ya siku 3 zinazofuata, sawa eh? Jamaa akaamka taratibu, kajiandaa vizuri, huyo kasepa. Cindy aamini bwana, umeona? Aamini kabisa nini kinatokea. Sasa huyu jamaa yuko serious au ananitania? Amna, huyu atakuwa anatania huyu. Huyu atakuwa anatania. Wewe mwanangu, ukisikia Mr Romantic ndo huyo hapa. Huyu jamaa anajua kuwanyoosha watu, sio siri yani. Sasa sijui ni Anita ndo atakuja hapa au ni dada Lili ndo atakuja hapa, mimi sielewi. Na dada Lili sijamuona siku nyingi sana. Usiku ulikuwa mrefu kwa Cindy, yani aligeuka kuwa mlinzi, hakuweza kabisa kulala, limemjaa kwenye kifua huyo. Asubuhi kwa rafiki yake nani? Anita. Umeona eh? Anita, naomba maji, naomba maji, naweza nikaanguka hapa nikafa kabisa, naomba maji. Anita ikabidi aingie ndani bwana kumletea maji. Kuna nini wewe, kuna nini? Haya, kunywa maji, kunywa maji, naomba ninywe maji, kunywa maji usije ukafa bwana. Haya, niambie shida ni nini? Mimi nimeambiwa na boyfriend wangu kwamba mchumba wake anakuja ndani ya siku 3. Unamaanisha nini? Anita naye anapigwa na butwa tu, haelewi, zile stories zinakuwa ni ngeni kabisa kwake. Anamaanisha nini kusema hivyo? Ah bwana, alikuwa anakutania bwana. Hamna kabisa, ni alivyokuwa anaongea utafikiria kabisa ni juu, yani utafikiria amejanivalisha pete. Ah, mtulia bwana, kila kitu kitakuwa sawa. Anita kabidi ampoze rafiki yake pale, wasubirie nini kitatokea. Umeona eh? Kweli mwanangu, baada ya siku 3 zimepita hivi, Cindy siku yuko zake ndani katulia kabisa, anabonyeza tu simu kidogo. Akaingia Mr Romantic, kashikana na beki tatu, dada Lili huyu hapa mwanangu. Sema dada Lili amewaka kinoma yani. Umeona? Cindy kashtuka baada ya kuwaona, wewe kuna nini tena? Kafika pale Mr Romantic amwambia, sikiliza Cindy, nafikiria huyu hahitaji sana kujitambulisha kwako, najua unamfahamu sawa eh? Sisi tuko ndani kule sawa. Wao wakaenda zao chumbani. Cindy akabaki ameshangaa tu pale, anawaangalia tu. Cindy hataki kukubali bwana, umeona? Oya mwanangu, mkisikia tukio ndo hili, yani ukisikia kitu kizito ndo hiki hapa. Sasa kule chumbani ni makopa, ni mapenzi, ni malavi davi, ni mapension, yani ukisikia mahaba ni uwe, ni ponde ponde kama nyanya mpaka nikose la kufanya, ndo hii hapa mwanangu, noma sana. Mimi si nilikwambia bwana, hii ndo pindua meza hapa. Sasa ilikuwaje mwanangu mpaka dada Lili akawa yuko hivi tena? Ngoja mimi nitakupa story. Sema Cindy beki azikabi bwana, ikabidi awafate kule kwenda kugonga hodi, labda afunguliwe na yeye, labda ashiriki. Kufika kule mlango umefungwa, yani Mr Romantic ndo ana mind kinoma, anapozwa tu pale. Basi wewe achana naye tu bwana, wewe achana naye tuendelee. Kilichofuata mwanangu, alisikia tu makelele ya asali zinalambwa mule ndani. Asa kesho yake bwana, Mr Romantic kabidi sasa mchane ukweli nani? Cindy. Akampatia simu pale, wamekaa watatu, Cindy, Mr Romantic pamoja na dada Lili. Baada ya kumpatia simu akamwambia, sikiliza, unawaona hao kwenye picha? Nafikiri wewe mwanaume unamfahamu vizuri. Huyo dada ni mke wa huyo jamaa. Yaani huwezi amini. Yaani wewe kumbe ulikuwa unatoka na mme wa huyo dada.
Huwezi amini huyo jamani rafiki yangu kinoma. Kwa hiyo maana yake huyo mwanamke ni mke wa rafiki yangu na wewe ndio uko natoka naye. Sasa nimekuja kugundua kwamba wewe umevunja ndoa za watu nyingi sana na wanawake wengi sana wanakulalamikia kwamba wewe unagawa asali kwa wanaume zao, si ndio? Na unajiita kabisa mgawa asali wa dunia na unajiita honey baby ya wanaume, si ndio? Sasa nimejua na huwezi amini, kuna siku nilikusikia unabishana na huyo dada kwenye simu, nikakupotezea tu, nikakuangalia tu, sema kila kitu nilijua, nikajua kabisa kumbe wewe ni muuza asali. Fikiria kitu kimoja, emu ashumu kama mimi na wewe ndo tumefunga ndoa. Ile siku ya ndoa lazima huyo rafiki yangu na mke wake angekuwepo. Mimi rafiki yangu angekuwa ananiangaliaje sasa? Ehe, asali yako ameilamba. Ni sasa mimi ningekuchukuliaje? Kwa hiyo mwanangu, usinidanganye kitu, mimi kila kitu nakielewa. Cindy ni kulia tu mwanangu. Yaani leo asali zote zimefika miguuni, hazijapanda wala nini. Ni kulia kinoma, ni kupiga magoti na kumwambia sikiliza Mr. Romantic, sio hivyo unavyofikiria. Haya sawa, sio hivyo. Ni nini sasa? Haya niambie unachokifikiria ni nini? Cindy kakosa namna gani ya kuongea mwanangu. Basi kakamatika. Stori yote kabidi aje amsimulie nani? Dada Anita, rafiki yake, shosti shoga wako hapa. He, dada Anita naye akashangaa, nani? Dada wa kazi ndo kakuchukulia Roxy? He, maajabu. Naye mwenyewe kashangaa mwanangu. Ikabidi tu ashangae wote mule ndani. Cindy na majonzi kinoma na mishangao juu yake. Anita haamini, alijua yeye ndo ataitwa, lakini wapi. Wakakaa tu pale chini wanaangaliana, hana namna ya kufanya. Sema kesho yake we Cindy kabidi aende tena kwa Mr. Roxy kwenda kuomba msamaha, lazima abembeleze penzi. Sasa hivi anasema kwamba amejifunza kupenda ukweli ukweli. Roxy alimchana kinoma, afu jamaa anavyomchana na mchana taratibu, apige hata makelele yani. Kwamba sikiliza mama, mimi na wewe kila kitu tushamaliza, yani mimi na wewe ndo basi shatoka hivyo. Mama hapa nyumbani, ongea na Lili, mimi sitaki. Sawa, mchizi huyo kaingia zake ndani. Du, yani Cindy ni kulia tu, sema hamna namna mwanangu, yeye mwenyewe ndo kasababisha. Kweli mwanangu, ile situation ilimchukua kinoma Cindy. Yaani Cindy ni kulia tu. Sema hapa kuna swimming pool anaweza akajitupia huyu. Umeona? Sema kakaa pale kwenye kocha anafikiria kinoma, analia kweli. Da, dada wa watu amekuwa mzee sasa jamani. Makeup zikitoka sura inabadilika. Noma sana wanangu. Du, naamini Cindy sasa amejifunza, au sio bana? Cindy bwana kabidi ahamishie makazi yake kwa rafiki yake Anita. Akaenda kukaa kwa Anita. Umeona? Hasa siku moja akatoka zake mizunguko karudi pale nyumbani, mwanangu sura imemshuka kinoma, mpole kinoma kama maji ya moto yani. Kafika pale, he, rafiki yake anamuuliza wewe shida nini? Umeona bwana? Cindy akamwambia yani rafiki yangu naenda jela. Unaenda jela kivipi? Kumbe bwana Cindy alikuwa na date na mume mmoja hivi wa mtu. Umeona? Sasa yule mwanaume kumbe alikuwa tapeli kichizi, yani mzee wa kufoji vitu. Akamchukua Cindy wakaenda kafoji kwamba wao ndo wamiliki wa kampuni moja ambayo inasambaza wadada wa kazi pale nchini Nigeria. Umeona bwana? Ehe, baada ya kufoji wakaenda zao benki nini, wakavuta mkwanja mrefu kichizi yani, umeona? Alafu wakaenda kuspendi wote mwanangu, alafu mchizi akalala mbele. Sasa huwezi amini mwanangu, kumbe kampuni waliofoji kwamba ni akina Cindy ni kampuni ya dada Lili. Umeona? Asa mwanangu ilikuwaje? Noma sana. Kuna wakati ambapo Mr. Romantic alikuwa nchi za nje, yuko safarini, ikabidi aweke dada wa kazi pale kwake. Cindy akawasiliana kutoka kwenye kampuni moja ya kusambaza wadada wa kazi. Kumbe kampuni ndio ilikuwa kampuni ya dada Lili. Sasa wakati huo kampuni ya dada Lili ilikuwa imeishiwa kabisa wadada wa kazi, afu ile hela mwanangu hawezi kuiachia. Dada Lili ikabidi ajifanye kwamba yeye ndo dada wa kazi, na huyo ndo akaenda kufanya kazi kwa nani? Kwa Mr. Romantic. Kusikia hivyo mwanangu Anita alishangaa kinoma yani. Umeona? Yani wewe kumbe beki tatu kumbe anamiliki kampuni ya wadada wa kazi. Ah, noma sana. Sasa Anita anamwambia, kwa hiyo sasa sikuna hela ulikuwa unatunza jamani wakati unatembea na wale wanaume. Wapi sasa? Cindy kumbe alikuwa akitembea akigawa asali wakimgea mkwanja, yeye anapiga hela zote anaenda kuzitumia, ni viwalo, mikoba na magari tu. Umeona? Sasa hivi benki ana 1000 tu kudadeki, na yenyewe haitoki. Unatoaje 1000 benki? Noma sana. Anita na mind rafiki yake akamwambia, una akili gani wewe? Hasa ndo mambo gani? Mimi nikajua unatunza, kumbe hola. Natunzaje wakati tulikuwa tunatumia wote hapa eh? Hasa mimi ningetunzaje? Cindy naye ni miongoni mwa watu ambao wanatafutwa kinoma na polisi kwenda Jibu kesi, wapelekwe mahakamani. Njia pekee aliyoshauriwa na Anita rafiki yake, kaambia ndugu yangu, kama unataka ujiokoe, nenda kwa Lili kamwombe msamaha kama kweli unataka ujiokoe. Mbali na hapo sijui nini kitakukuta. Mimi simo, nimeshakupa ushauri. Du, noma sana kweli bwana. Cindy hani baby ikabidi aende kuongea na nani? Ikabidi aende kuongea na dada Lili. Dada Lili kamwambia sawa, mimi hamna tatizo, mimi nimeelewa wewe una shida na una shida ya sehemu ya kukaa, ila kwa kipindi ambacho boyfriend wako sisi tunamtafuta tumweke ndani, inabidi wewe ugeuke wewe dadangu wa kazi na utakaa hapa hapa kwa kipindi cha miezi 3. Da, Cindy hana namna ya kufanya, ikabidi tu amsikilize pale dada Lili anavyosema kwamba sasa ndo hivyo, inabidi ukae hapa uwe beki tatu hapa. Na nafikiria mazingira ya humu ndani sio kwamba ni mageni, ni mazuri kabisa, na mimi nakukaribisha humu ndani, lakini ufanye kazi kwa nguvu zote yani, umeshanielewa? Unaona ile kamera juu pale, unaiona ile pale, ukileta ujinga pale na kuona kila sehemu unapoenda. Sasa we fanya ujinga tu nitakuonyesha. Ila sasa ukiwa unafanya humo kazi ndani, nakupa masharti. Sharti la kwanza, wigi, toa wigi, sitaki kuliona hilo wigi, sawa eh? Kinachofuata nguo, lazima ubadilishe hizo nguo. Huwezi kuwa unavaa kimini kwangu humu ndani we, noma sana. Kucha hizo utoe rangi, sawa eh? Sitaki kuona rangi kwenye kucha zako. Baada ya hapo makeup, hizo makeup utoe kwanza, zinakufanya uwe mzee. Makeup gani zinakuwa nyingi? Baada ya hapo mimi sina kingine cha kufanya, lakini karibu sana nyumbani kwangu. Umesikia dada wa kazi eh? Lili huyo kanyanyuka kasepa zake. He, Cindy kabakia pale mpole kinoma, hana hata cha kujibu. Sasa afanyaje? Sema hiyo story yote ikabidi aende kupata ushauri kwa rafiki yake nani? Anita. Anita kupewa hiyo story akaanza kushangaa. He, anataka uwe beki tatu wake, ila sawa tu, bora tu uwe. Sasa unafikiri utafanyaje? Si unataka issue iishe? We kuwa tu, kafanye tu kazi wala hamna shida. Akamshauri rafiki yake aende kuwa beki tatu. Umeona hivyo? Ungefanyaje? Ungerudi au ungeamua kuchikichia? Kweli mwanangu, dada Cindy baada ya kutulia, kutafakari na kutumia ushauri wa rafiki yake akaona hapa kuliko kudakwa na mapolisi, bora tu mwanangu ajipeleke akawe beki tatu. Umeona huyo moja kwa moja wapi mpaka nyumbani kwa dada Lili. Ndo huyo hapa mwanangu, ukisikia meza kupinduka ndo hii hapa mwanangu, yani juu chini, miguu iko juu afu kile kitako kiko chini. Dada Lili sasa hivi anasafisha jiko, umeona amepiga kofia yake na uniform za kidadadada, maisha fresh kabisa, makeup kashazisahau, hajui hata zinauzwa bei gani. Dadeki fanya masiala wewe, oya asali noma, msiuze. Haya, dada Cindy ndo huyo hapa sasa hivi anakuja kumuita Lili mama, mama, mama. We Lili bado anabonyeza simu tu, mama wewe, makelele ya nini? Kwa nini unapiga makelele sasa? Usiniite taratibu, nimemaliza kazi zangu za sasa hivi, naomba sasa kama kuna kazi nyingine uniambie. Aha, sawa. Sasa nategemea baada ya saa moja nitoke, kanioshe gari langu pale nje na ulioshe vizuri, nikakuta lina vumbi, utanielewa mimi ni nani, umenielewa? Nakupa nusu saa tu, faster nenda. Dada Cindy huyu kaenda, hani baby haipo tena sasa hivi. Kweli mwanangu, baada ya nusu saa dada Lili katoka zake ndani kashajiandaa kufika pale. Cindy ndo kwanza yuko kwenye mlango wa kwanza, we hajamaliza hata upande mmoja. Lili alimind kinoma yani, muone muone, mpaka sasa hivi hujamaliza dakika 45 zote, mpaka sasa hivi hujamaliza. Kumbe ni mvivu kweli, kupiga wenzako au jambo, ila we tukikupa kazi haumalizi. Uvivu tumekuzidi we dada, usinifanye usinijaribu kabisa, nitakuwasha makofi. Hehe, nakupa dakika 5 tu umalize kusafisha hili gari, nikirudi nikakuta bado utanielewa mimi ni nani. Dada Lili karudi ndani, dakika 5 kurudi, dada Cindy hajamaliza kuliosha gari, alikula kofi noma sana, mpaka akapiga simu kwa rafiki yake nani? Anita. Anita ndo huyo hapa nini, katulia fresh kabisa, kuweka simu masikioni, yani kule Cindy anasikilizia tu, yani kama nzi yuko masikioni nzii, unajua lile kofi noma mno yani nimepigwa kofi leo, analalamika tu pale kwa dada Anita. Anita anashangaa tu, yeye katulia zake kwenye TV, umeona dada Cindy akaona eleweki, kabidi tu akate zake simu, kwani nini bana? Sema sasa mazingira ya mule ndani mwanangu ni magumu sana kwa Cindy pale anapokuta Lili pamoja na Mr Romantic au Roxy wakiwa wamekaa pamoja, afu noma sana mwanangu, yani Lili naye shepu yake hiyo ni noma sana, na ndio kuamka anamkalia Mchizi pale. Dada Cindy anaangalia tu. Alo, kuna mikao mingine noma sana, yani hadi kuisimulia inakuwa ni tatizo noma. Afu mwisho wa siku tu skip. Dada Cindy mwanangu amechoka na kazi, yani mule kazi da noma mwanangu, ikabidi tu adondoshe kwenye kochi pale. Sasa utafanyaje mwanangu? Umeona eh? Lili katoka zake mule ndani, kaja pale kakuta dada wa kazi wake Cindy amedondosha pale. Maskini dada Cindy baada ya kumuona alikurupuka, usingizi ukakata, akasimama juu ghafla. Dada huyo kaingia zake ndani. Lili ndo kuchukua pale mto kaunusa, akaweka pua kama fulani hivi, sijui dada wa watu ananuka yule, misielewi. Lili naye apunguze kumwonea mwenzake bwana. Ah, mpaka huruma mwanangu. Umeona bwana? Sema minyoosho ya mule ndani. Ah, hapana. Dada Cindy akaona ndugu yangu nitakufa. Kwanza nitakufa kwa mawazo, lakini nitakufa kwa roho kuuma. Bwana ikabidi akutane na dada Lili, kapiga magoti kabisa dada Cindy pale. Kamomba msamaha dada Lili kutoka moyoni kabisa yani. Mpaka dada wa watu analia. Lili, naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho nilikufanyia wakati ule. Naomba sana unisamehe dada yangu, sitarudia tena. Nimejifunza pakubwa sana kwenye maisha yangu yani. Yani naomba unisamehe sana. Kamomba msamaha. Sema Lili baada ya kuombwa msamaha vile akaona noma sana. Yani mpaka yeye mwenyewe akapatwa na kigugumizi. Ikabidi tu aingie ndani, hajajibu neno hata moja, huyo kaingia zake ndani. Hasa mzigo ukiwa mwishoni kabisa. Siku hii hapa yuko Mr. Romantic, yuko na bebe yake nani? Lili. Meza imeshapinduka. Dada Cindy yuko pale kwenye kochi. Mr. Romantic naye ndo anamwambia bwana, sikiliza, tumefanikiwa kumpata yule boyfriend wako ambaye ni tapeli. Sasa hivi yuko mahakamani na hivi kesi inaendelea. Kwa hiyo kama tumempata wewe, sisi tunakuruhusu uondoke. Yani uko huru kuanzia sasa hivi, sawa eh? Lakini najua umejifunza mambo mengi sana, sawa? Usije ukarudia tena kufanya hayo mambo. Ndio hivyo, meza inapinduka sana, meza inapinduka. Kwa hiyo kesho asubuhi unaweza ukachukua mabegi ukasepa zako, sisi tuko fresh kabisa. Hii jamani, nashukuru sana. Usinishukuru mimi, mshukuru huyu mama huyu kwa huruma zake. Mimi nimeshauri tu. Asante mama. Sio mama, sema madam. Asante madam. Ehe, hivyo sasa. Umeona bwana? Kweli bwana Cindy kesho yake kabeba mabegi yake vizuri kabisa, katoka ndani ya nyumba, kaiangalia nyumba we, sema kwa kweli amenyoka, sio siri bwana. Umeona eh? Afu hao wawili wako zao chumbani wanapiga zao story. Oya mwanangu, hapa kuna jambo zuri sana la kujifunza. Usiwahi kabisa kuonea mtu mwanangu, hujui kesho yake itakuwaje. Noma mwanangu, unaweza kumkuta ndo mchizi uko ofisini pale na ndo mwenye shida. Yani kama ni mimi na kunyoosha, huwezi ukaninyoosha afu mimi nikakuacha tu. Umeona bwana? What goes around comes around. You will never know what tomorrow will hold, au sio eh? Mpaka wakati mwingine, this is 4 FLiX. Ciao ciao.